Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamtukuza Mungu kwa neema hii ambayo ametupa. Siku yetu ya leo ni siku ya tatu ya semina, na tunazo siku 30 kwa jumla ambazo tunatakiwa tukae tukijifunza na kulitafakari neno la Mungu juu ya namna tunavyoweza kutoka katika mzunguko wa maisha ya aina moja kila mwaka. Kutoka katika mzunguko wa maisha ya aina moja kila mwaka. Kwa wale ambao wamejiunga nasi siku ya leo, ukuweza kufika jana na juzi, unaweza kuyapata mafundisho haya katika ukurasa wetu wa YouTube. Unaweza kuyapata mafundisho haya katika ukurasa wetu wa YouTube ili tuweze kutembea pamoja. Ili tuweze kutembea pamoja. Mtakumbuka kwamba aya yetu ya msingi ni Kutoka sura ile ya kwanza aya 8 hadi ya 11. Hiyo ndio aya yetu ya msingi. Kutoka sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 11, mahali ambapo tunaandikiwa maneno haya kwamba basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Hivi ndivyo tulivyo. Hata shetani anajua. Yaani Farao wakati anawazungumzia wa Misri anajua Waisraeli, anajua kabisa kwamba Waisraeli wana nguvu kuliko wao. Na akapiga hesabu za haraka, anasema haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Ambacho shetani hataki ni tutoke katika eneo tulilopo. Yuko tayari kututengea masufuria ya nyama, yuko tayari kutupa chakula ili tuendelee kukaa hapo hapo tusitoke. Na anatumia nini? Tulitafakari. Hatumii nguvu kwa sababu anajua tunayo nguvu. Anatumia akili. Na tukasema hapa mwenye nguvu haangushwi kwa nguvu, anaangushwa kwa akili. Kwa hiyo kwa sababu tunayo nguvu, yeye amekuja na gia mbadala, anatumia akili ili kutufanya tuendelee kukaa hapo hapo. Kwa hiyo hoja yetu ni kwamba tunataka tutoke mahali ambapo tumekaa muda mrefu. Bwana asifiwe. Mtakumbuka vizuri tulipopitia habari ya Nehemia, tulisema mambo haya. Angalia hali yako ya sasa ikoje, kiroho, kiuchumi, kiafya. Hali yako ikoje? Kwa hiyo kila mmoja alipata nafasi ya kuandika. Sasa leo tutaenda kwenye yale yale ulioandika, uyaangalie kwa undani. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa hujapata nafasi ya kuyaandika, unaweza kupata nafasi ya kuyaandika sasa. Kwa sababu Nehemia alipoangalia hali yao ikoje, yeye mwenyewe alijisemea mambo haya kwamba wana dhiki nyingi, wana mashutumu, milango ya mji imechomwa moto, ukuta umebomolewa. Na wewe kuna hali unaweza kuwa nayo katika maisha yako na ukawa huipendi, hutaki iendelee kukaa. Sasa hapo ndipo tunataka tushughulike hasa. Nilisema kwa wale walioandika, tunza sana hapo ulipoandika, kwa sababu hayo ndio tunayotakiwa kuyarekebisha. Na ili tuyarekebishe lazima tuyaangalie mara nyingi ili tubadilike. Jina la Bwana lihimidiwe. Na mnakumbuka vizuri kwamba tuliuliza kwamba umeitikiaje hiyo hali. Yaani ulipojijua kwamba uchumi wako ni mbaya, mwingine atasema nitakuwa nakopa. Kila mtu anaitikia kivyake. Ulipogundua kwamba hali ya afya ni ngumu, kuna vitu umeacha kuvifanya, kuna maamuzi umeyachukua. Ulipogundua kwamba mume wako ana tabia hii na hii na hii, kuna maamuzi umeyachukua kwamba pengine sitampikia tena, sitafanya hiki. Kuna maamuzi, kuna mwitikio umetoa. Mwingine alipoona hali ni ngumu, anaamua bora tu nianze kunywa pombe ili kuondoa mawazo, nitoke katika hiyo hali. Lakini tunamuona Nehemia, yeye aliketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha, akafunga, akaomba mbele za Mungu, alafu alifuatilia neno la Mungu linasema nini juu ya hali yake. Sasa sisi tunaitikiaje? Tusema tunapotaka tufike ni hapa, tubadilishe muitikio ule wa kwanza ambao kimsingi ni wa kukata tamaa. Tumejiona kwamba maisha hayawezekani tena.
Tufike mahali ambapo tunaweza kusema sasa, hebu tukae tuyachunguze mambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Na siku ya jana tuliangalia hoja ya kwanza. Tukasema hoja yetu ya kwanza, Mungu anataka uelewe kwamba anataka kukutoa katika hali ulionayo. Ndio yale maneno, waambieni wana wa Israeli, waambieni wana wa Israeli wapate kujua. Tumeenda kwa undani sana jana, tumeangalia mifano mingi. Kabla hajakutoa anakuambia ili uwe na uelewa, upate kufahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa leo tunakwenda kwenye hoja nyingine, hoja ya pili ambayo ni ya msingi sana. Hoja yetu ya pili, kuna kanuni ya kuzingatia mambo ya maisha yako ambayo kawaida inafungua mlango wa akili ya kutoka hapo ulipo. Kanuni ya kuzingatia mambo ya maisha yako ambayo inafungua mlango wa akili ya kutoka hapo ulipo. Kwa nini tupo mahali tulipo, tumebaki hapo? Ni kwa sababu hatuzingatii. Lakini ukikaa chini kama ambavyo tunaambiwa Nehemia aliketi, maana yake alikuwa anazingatia, anapiga hesabu, anaangalia hapa napata hasara au napata faida. Usipokuwa mfanyabiashara wa kuzingatia, utajua kama umepata faida au umepata hasara. Wamama huwa wanafundishana kupitia yule mama wa Mithali 31. Biblia inasema uketi wakati wa usiku kuangalia kama bidhaa yake ina faida. Maana yake akishamaliza mauzo yote anakaa kuzingatia, hivi hapa nimepata, nimekosa, kesho nifanyeje ili nisiendelee kukosa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe watu wa kuzingatia. Kwa nini mambo yanaharibika mikononi? Kwa sababu tunapuuzia. Unalima nyanya, tarehe ya kupuliza dawa imefika, wala atapiga kesho. Na sio kwamba leo una jambo la msingi sana la kufanya, ila tu kauvivu kameamka ndani, alafu unashangaa umeharibu mazao yote. Tunapozungumzia kuzingatia, kuzingatia ni kuyasikia na kuyaangalia mambo kwa undani zaidi kuliko yanavyoonekana nje. Kuzingatia ni kuyasikia na kuyaangalia mambo kwa undani zaidi kuliko yanavyoonekana nje. Na leo ndio nataka urudi pale ulipoandika hali yako, alafu uiangalie kwa undani. Maana yake unaiangalia kwa mara ya pili. Hali yangu ikoje? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haya, twende taratibu tuangalie neno linasemaje. Tumeshaandika hapo. Kuzingatia ni kuyasikia na kuyaangalia mambo kwa undani zaidi kuliko yanavyoonekana nje. Kila unachokiona kwa haraka, ukikiangalia mara ya pili utaona tofauti. Kadri unavyokiangalia tena unaona tofauti. Kadri unavyokiangalia zaidi unaona tofauti. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tunao mfano dhahiri. Tulipokuwa tukianza kujenga choo hapa kwetu, kuna namna tuliangalia kwa jicho la kwanza. Tukakaa kikao chetu tukasema tutafanya hivi. Lakini kila tulivyokuwa tunaangalia tunaona tofauti. Tunasema hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Kama mnakumbuka, jicho letu la kwanza liliangalia slabu ipite kote. Tulipokuja kuangalia na engineer anasema mkiweka slabu kote mtatumia pesa nyingi. Kiwekwe kipande ambacho kinatosha kuweka tenki. Maana yake tumekwenda kwenye kuzingatia. Tungebaki tu kwenye ile hatua ya kwanza tungesema weka. Kadri tulivyoangalia ndivyo tulivyozidi kuona vizuri zaidi. Sasa wengi huwa tunataka tu mara moja. Ni wangapi miongoni mwetu umeshawahi kulipia hela unanunua blouse au suruali, umeshalipa 15,000, alafu ukaiangalia tu ukaona imependeza, alafu unafika nyumbani unaiangalia unakuta upande mmoja kwenye kwapa imechanika. Kwa nini ukuona kule? Ni hali ya kuzingatia haipo. Sasa mambo mengi yametukwamisha, tumebaki hapo kwa sababu hakuna namna tunayazingatia. Angalia vizuri Waebrania 2 aya ya kwanza. Waebrania 2 aya ya kwanza. Waebrania 2 aya ya kwanza. Utanisaidia kusoma yale maneno yenye rangi ya njano kwa sauti. Waebrania 2 aya ya kwanza anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi Hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Imetupasa kuyaangalia zaidi. Maana yake kweli tumeshayasikia, lakini tuyaangalie zaidi huko ndani ili tusije tukayakosa. Jana simliona Mungu anazungumza kwa wepesi sana. Anasema nitawaokoa kwa mkono mkuu, nitahukumu hukumu kubwa, lakini hajazichambua zile hukumu. Yule anaenda kuanza kuangalia lile neno, ndio anakuja kukutana na vyura, anakuja kukutana na chawa, anakuja kukutana na manzi kuwapiga wa Misri, anakuja kukutana na kuuawa kwa mzaliwa wa kwanza. Lakini mwanzo aliposema kalikuwa ni kasentensi kadogo, kaangalie matendo yake yalivyo makubwa. Wengi hatuzingatii vitu, hatuangalii kwa undani. Ili utoke hapo ulipo, angalia kwa undani, utajikuta una nguvu kubwa ya kuinuka. Jina la Bwana lihimidiwe. Imetupasa kuyaangalia zaidi. Ukisoma Isaya 1:3, Isaya 1:3 anasema ng'ombe anamjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Yaani punda anayo fikra, anayapembua maisha yake, anajua nyumbani ni wapi. Kuku kashawahi kukosea njia, labda kama alishawishiwa na mahindi, lakini anarudiki kwenye kibanda chake, na hata ukikihamisha unakuta katulia hapo nje, anaangalia kibanda changu kiko wapi. Hafanyi haraka tu kwenda kuingia popote, anakagua kwanza. Sasa sisi hatuko hivyo. Mungu anasema bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Maana yake huwa tunafanya mambo kwa haraka sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna vitu huwa tunavifanya kwa haraka mno pasipo kuvizingatia. Ukitaka utoke mahali, anza kuzingatia mambo, yaangalie kwa undani. Kila unachofanya kizingatie vizuri. Bwana asifiwe. Ezekieli 12 aya ya kwanza hadi ya 3. Ezekieli 12 aya ya kwanza hadi ya 3. Ezekieli 12 aya ya kwanza hadi ya 3. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni. Fikiri, wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Hili neno limerudiwa mara nyingi hata kwenye Agano Jipya. Yesu analirudia anapotoa mfano wa mpanzi, lakini linarudiwa pia kwenye Matendo ya Mitume kwamba wako watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Maana yake wakisikia wanapuuza, hawazingatii. Sio kwamba masikio hayasikii sauti, yanasikia, ila kwenda kwenye kipengele cha kuzingatia ndio hawazingatii. Vitu vingi vya kukuponya na kukuokoa Mungu amekupa kila siku. Katika njia mbili anakuambia hii mbaya, hii nzuri, ila unasema ngoja tu niende. Bwana asifiwe. Msichana wako akija amerudi mjamzito, kaa naye kirafiki, muulize, kwani siku unaenda ukupata hofu ya kuwa kupata mimba? Atakwambia nilikuwa naogopa, ila alipuuza. Sio kwamba sauti haikusukuma ndani, masikio ya kusikilizia ndio hakuwa nayo. Mara nyingi hivyo hivyo kwenye maisha yetu, vitu vingi vya thamani tunavipoteza kwa sababu macho ya kuona tunayo ila hatuoni. Huwa nawaambia mara nyingi, unaweza kukaa mtaani unaona kabisa kuna upenyo wa fursa ila huoni. Alafu mwenzako anayeona anakuja anaona na kuona anakutangulia, unasema hey, yani nilitakaga na mimi kufanya kabiashara kama haka, basi sasa wameshaniwahi. Bwana asifiwe. Tunahitaji kuzingatia mambo.
Anasema basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao. Nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Mungu anachotafuta ni mtu ambaye atapata ufahamu kwa kuona na kusikia anakosikia. Sasa angalia changamoto tunayoipitia. Katika watu 12 ni wawili tu ndio wanaweza kuona vitu kwa usahihi. Statistiki ya Biblia, kitabu cha Hesabu sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili. Yaani wakisimama watu 12, wawili ndio wanaweza kuona mambo kwa usahihi. Hao wengine 12 watafanya maamuzi ya kuharibu maisha yao. Hesabu 13:1-2 anasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani ni wapayo wana wa Israeli. Katika kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Walipoenda kuipeleleza Kanaani hao watu 12, hesabu yao inarudi hivi. Twende aya ya 30. Hapo hapo aya ya 30. Biblia inasema miongoni mwao walikuwemo Caleb na Yoshua. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Huyu mmoja anasema haya maneno, twendeni, tunaweza kushinda bila shaka. Angalia wengine wanachosema. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa. Tusome wote, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Angalia hizi lugha zinapotofautiana. Huyu aliona nini na hawa wengine wameona nini? Kwa nini yule anasema tupande au anasema hatuwezi kupanda? Wengi tuko kwenye hili kundi la pili. Umewekewa wazo la biashara, hatuwezi bwana. Alafu wachache ndio wanasema twende, tutapambana hivyo, mafuta yamepanda bei, tutahangaika, tutapata. Alafu unashangaa, he, bingo, maisha yanaenda. Bwana asifiwe. Kundi kubwa linabaki hapa. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Angalia wanavyosema. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Ndivyo walivyotazama. Alafu anasema, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Alafu wanaongeza kusema, kisha huko tuliwaona. Maana yake uwezo wao wa kuzingatia ndio umekomea hapo. Tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona na sisi wenyewe nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Umeona mchezo wa macho? Unamuona, unajiona, alafu anakuona. Ndivyo maisha yalivyo. Kuyaona, kujiona na yanakuona. Kwa sababu vile ulivyoyaona inakutengenezea maamuzi ndani ya moyo wako. Sasa kwa kuwa uzingativu ulikuwa ni mdogo, angalia sura ya 14. Watu wawili walizingatia. Alafu angalia ripoti wanayoitoa. Biblia inasema hivi, sura ya 14 aya 6 hadi ya 9. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 aya ya 6 hadi ya 9. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Nyie vipi? Ripoti si imeletwa? Na wengi wameleta ripoti nchi haifai. We Caleb na Yoshua mna nini? Wakachana nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Nchi ni moja, wanaoangalia wanaangalia tofauti. Ngaramtoni hii hii kuna watu wanakusanya hela hujapata kuona.
Alafu kuna mtu amekaa anasema maisha ya Ngaramtoni ni magumu sana. Kuna mtu anatengeneza hela hapa, hata haendi mjini, yuko tu hapa hapa mtaani. Namna tunavyoliona eneo moja, tunavyolizingatia eneo moja, inatengeneza tunaamua nini. Kuna namna huku ndani tumeangalia mazingira yetu tukasema hamna kitu. Hawa wameona zaidi ya kunavyoonekana nje. Anasema ni nchi njema mno ya ajabu. Aya ya 8 anasema ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Wale wengine kwa nini hawakuona maziwa na asali? Ngoja nikueleze vizuri. Hawa walizingatia ndani. Twende taratibu. Kile walichosema wale kwamba nchi ina majitu ni sahihi kabisa, ila hawakukiona kwa undani. Angalia vizuri kinachotokea hapa. Hao wanasema nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Maana yake bado wanawaambia Israeli kule kuna watu, kwa sababu hakuna mahali pana maziwa bila ng'ombe, na kama wapo ng'ombe kuna mkamuaji na mfugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo lugha ni ile ile, ila hawa wamezingatia kwa undani. Tueleze Israeli lugha gani itakayowapa nguvu ya kwenda, sio ya kurudi nyuma au kubaki walipo. Utapata wapi nyuki asali bila nyuki na bila walinaji? Maana yake wanawaambia watu wapo, ila sisi tunaangalia matunda yaliyopo. Bwana asifiwe. Angalia mahali pengine walipozingatia. Anasema lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Hao wengine wanasema ile nchi na wala watu wao, hao wanasema wale ni chakula chetu. Kuna wengine wanajiona ni mishikaki wataliwa, na kuna wengine wanawaona adui kuwa ni mishikaki watawala. Bwana asifiwe. Unayaangaliaje hayo mambo unapoyatazama? Hizo changamoto ulizoandika zinazokukabili unazitafakari vipi ndani? Unajiona utaweza kupanda au utabaki hapo hapo? Kama hujazingatia utatembea kama Yoshua na Caleb. Kuna vitu vya ziada walizingatia. Angalia aya ya 9 tunaongezewa, anasema hivi, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Maana yake hawakwenda kwenye mazingira ya nje tu, rohoni nako kuna nini? Yawezekana unakiogopa kitu ambacho rohoni hakina kitu kabisa, hakina nguvu yoyote, alafu umekaa hapo miaka yote unaogopa. Anasema naye Bwana yupo pamoja nasi, msiwaogope. Maana yake wamezingatia pande zote, wameangalia nje na ndani. Hao wengine walikuwa wanapepesa tu macho, sijui hata upelelezi wao walikuwa wanafanyeje. Inawezekana walikuwa wanaenda, unaliona lile jamaa, taratibu taratibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliwaambia hapa kwamba kuna mambo unaweza kuwa unayatetemekea, unayaogopa, lakini laiti ungejua kwamba uvuli uko kwako, ungeendelea na safari. Ungeendelea na safari, usingesimama hapo. Nimewapa mfano hapa wa kijana aliyekuwa anachota maji kijijini na anatakiwa kuwahi shule asubuhi. Alafu kijijini kuna mbabe wa kijiji. Siku hizi sijui wameshakufa wote. Zamani kila kijiji kilikuwa na mbabe. Hata darasani tulikosoma kulikuwa na mbabe wa darasa anayepiga shule nzima. Sasa huyu bwana kijiji kizima kinamuogopa kwa sababu ya ubabe wake. Mkienda kuchota maji, bomba ni moja kijijini, mnapanga foleni. Akitokea kila mtu anaondoka kwenye foleni, achote kwanza yeye vyombo vyake ndio wengine warudi. Kwa hiyo siku hiyo anatokea kijana, ndio ndoo yake inatakiwa kufuata. Kila mtu kanyanyua ndoo, kakimbia. Kijana akatulia, akacheka, akauliza, huyu ni mgeni hapa? Akamwambia hapana. Kwa hiyo ananijua eh? Akaanza kumfuata kijana, anamkimbilia. Kijana naye akageuka, anamkimbilia yule bwana. Bila kujua akampiga tu kichwa tumboni. Ti! Kwa mara ya kwanza kijiji kinasikia mbabe analia. Ah! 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 Na yeye mtoto anashangaa, analia nini? Mbona nimemgusa tu kidogo? Kumbe yule bwana anadonda ndugu kubwa tumboni.
Kijana kaenda kulitonesha. Siku zote wanamuogopa, kumbe ilikuwa ni kumgusa tu kidole tu. Pa! Ndivyo unavyoogopa kuanza biashara. Ndivyo unavyoogopa kuthubutu kujiajiri. Kuna mahali umekaa, kumbe ungejaribu tu. Uvuli uko wapi? Tumekuwa waoga mno. Hatutaki kuzingatia. Kwa sababu hiyo tumejishibisha mambo manyonge. Tunaishi maisha duni, tunalala mahali duni bila sababu, tunavaa kwa hali duni sana bila sababu, tunakula chakula duni bila sababu. Niwaambia unaweza kula dagaa mpaka wakaanza kutoka kwenye vinyweleo kama jasho. Mwaka mzima wewe ni dagaa tu, dagaa tu, dagaa tu. Unabadilisha tu Kigoma, Mwanza, wa mafuta hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Nini? Kuna namna unayaogopa tu maisha kuyakabili. Anza hilo unalosukumwa kulianza. Mungu analeta makusudi ili utoke kwenye hiyo hali uende kwenye hali nyingine, sio ukae hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15. Tutaanza kuanzia aya ya 12. Kuanzia aya ya 12. Tunaandikiwa maneno haya. Nasema, yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Kumbuka tukisoma huwa kuna vitu tunaviacha kwa sababu huwa tuzingatii maneno. Yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Ni mdogo ndio aliomba mali. Baba alipogawa, aligawa kwa wote. Ndio maana yule aliye nyumbani alipokuja kulalamika akamwambia, vyote si vyako. Maana yake yule aliye nyumbani hakuzingatia anapopewa. Bwana asifiwe. Hakuzingatia anapopewa. Anakuja kumdai baba, wewe mbona hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu? Baba anamwambia, yote nilionayo ni yako, kwa sababu huku mwanzo aligawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana umesoma Biblia miaka yote ulipitwa na haka ka sentence. Biblia inasema hivi, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akasema ngoja niondoke nikaanze maisha. Kosa lake sio kwenda nchi ya mbali. Kosa lake ni akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Kwa hiyo alikuwa nacho ila akakitumia vibaya. Angekiwekeza kwa uzingativu, maisha yangeenda vizuri. Lakini kwa kuwa akaenda kukiwekeza vibaya, akajikuta ameingia kwenye mtego. Twende uangalie vizuri kinachonenwa hapa. Aya ya 14. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, shetani huwa anasubiri mpaka umalize kabisa. Hakujii wakati vipo. Wakati vipo, shwari kabisa. Huumwi, hufanyi chochote. Ngoja umalize kwenye anasa. Shangaa malaria zinakuja double double. UTI, malaria, typhoid, vyote vimegonga mlango. Huna hata ya kuendea hospitali. Bwana asifiwe. Anasema hivi, yeye naye akaanza kuhitaji. Hakuwa muhitaji, lakini kwa sababu ya kutapanya ovyo akaanza kuhitaji. Kwa nini? Njaa kuu iliingia katika ile nchi. Sasa niwaeleze jambo hili. Kwa nini tunapumbazwa tusizingatie mambo? Kwa sababu kuna wakati unakuja, ni wakati wa njaa. Wakati ambao utahitaji uwe na akiba pembeni ili kusaidie kuvuka. Ili shetani akufanyie maisha magumu kwenye ule wakati. Ukishapata fedha sasa, anakutaka uitumie haraka, ili wakati huu unapokuja na wewe uwe miongoni mwa wanaohitaji. Kwa sababu anajua kila muhitaji ana chansi kubwa ya kufanya mambo ya kijinga.
Anahitaji ndani yake kuna asilimia nyingi za kufanya ujinga. Atakuwa tayari hapa kufanya lolote kwa sababu si anahitaji. Kwa hiyo anakuwahi mapema wakati unacho, anakutengenezea mazingira ya kukitumia vibaya. Ndio maana Mungu alipotaka kumuokoa Farao katika ile miaka 7 ya njaa, alimletea miaka 7 yenye neema, alafu akampa Yusufu mwenye akili ya kutunza. Yusufu anasema chakula cha miaka 7 ya shibe hatutakula chote. 5% ya kila mtu anayelima itaingia kwenye ghala za serikali. Sasa wewe wakati ambao 5 unatakiwa uweke, unakula 5.5, yani umekopa na kukopa. Alafu wakati unakuja ambao kulipa uwezi na kuhitaji unahitaji. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapopata, kaa chini. Usianze kutumia. Biblia iko wazi. Ukifurahi imba zaburi, ukipata hela tafuta tenzi imba. Usianze kwenda kutumia. Akili itulie, ichuje, imtafakari Mungu, ndio uanze kupanga bajeti. Utanunua vitu ambavyo havitakufaa kwenye safari. Bwana asifiwe. Hapa kila mtu amepata hela, yani kutoka Januari mpaka leo kuna hela ulipata. Lakini tuulizane, nani ana akiba? Hata kama ulikuwa unatumia kale ka mfumo ka zamani kale ka kuweka vibobo vyetu vile vile tunaviita vibubu vile, unaweza siku hiyo ukachukua jiwe ukakibonda, yani ukakigonga gonga. Mimi nimemnunulia mtoto wangu yule tunakuja naye hapa, nimemnunulia nikamwekea kimoja, nikamwambia kwenye maisha unatakiwa uwe unaweka akiba. Kwa hiyo akibakisha 200 namwambia kaweke mle. Ameweka mara ya kwanza, ameweka mara ya pili, ameweka mara ya tatu, mara ya nne akaja akanifuata. Akasema sasa shida huyu baba haitoki. Nikamwambia ndiyo, hii unaiweka ili ikufae baadaye. Haitoki, siweki tena. Yaani kiu ndani ya kutaka kuweka akiba haipo. Lakini kuna wakati utakuja ni wakati wa njaa. Moja kati ya watu ninaheshimu ni wamama, kwa sababu kuna siku naishiwa hata nauli sina. Naamka asubuhi, ai sasa mke wangu sijui naendaje mjini. Mimi sina hela bwana. Wote hawasemagi wanazo. Anaenda anaenda, unasema tena hivi ujue kweli kabisa, yani leo siwezi. Utashangaa zimefunuliwa kanga kwenye kabati, imetolewa 10,000. Haya bwana, nenda. Na alisema hana. Kumbe wenzetu kanuni yao hawatumii zote. Mimi ninaenda nakaa mahali na wapiga watu ofa, wanakula mbuzi wa kuchoma, alafu zimeisha nasongesha na kusongesha kabisa. Nini? Niwafurahishe watu. Bwana asifiwe. Njaa ikija, kila mtu anakuwa muhitaji. Huu ni wakati wa furaha sana kwa shetani kutukuta sisi ni wahitaji, kwa sababu anaweza kutufanyia chochote. Kaangalie wengi ambao wameingia kwenye maisha ya ajabu ni kwa sababu ya uhitaji. Na ndio maana Mungu anatupa riziki za kila siku, kwa sababu hataki watoto wake waangukie hapa. Jina la Bwana lihimidiwe. Anataka watoto wake wawe navyo. Bwana asifiwe. Haya, angalia maamuzi anayochukua. Hali yake ni kuhitaji, na sisi tumeandika hali zetu. Hali yake ni muhitaji, amepoteza mali alionayo, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Hii ndio huruma wanadamu watakutendea. Na ili ujue kwamba huyu mwenyeji yawezekana alikuwa ni rafiki yake anayemnunulia wakikaa. Ah, vipi bwana? Ah, maisha yamenigonga. La, pole bwana. Sasa unafanyaje? Sina hata pa kulala ndugu yangu. Ah, bwana, na mimi mwenyewe nyumbani kwangu vyumba ni viwili tu na watoto pale. Ila kuna shamba ya nguruwe. Ndugu yangu hata huko tu nitaenda. Kwa hiyo akachukua maamuzi akampeleka shambani kwake kulisha Nguruwe. Wala huo unapata kachenchi kidogo. Usifikiri kuna usalama. Kati unapata unasema, ah, fadhali bwana, hata nimepata pa kuponea. Angalia kinachotokea. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe. Ulishawahi kutamani kula punda? Pumba? Fikiri ni mtu alikuwa tajiri juzi tu, anatamani kula chakula anachokula nguruwe. Sijui unaelewa anaposema anatamani. Yaani kama wewe unavyomuona kuku wa kuchoma na chips, mwenzako ndio anaona yale maganda kwamba hiki ndio bora kuliko vingine vyote. Kwa nini anafika hapa? Kwa sababu ya kutozingatia mambo hapo nyuma. Anajikuta ameingia mahali ambapo hawezi kabisa kutoka. Alafu wala hapana mtu aliyempa kitu. Kwa hiyo hata aliyempeleka hakumlipa mshahara, hakumletea chakula. Ukiwa muhitaji unakubaliki kazi yoyote tu. Ah, liwalo na liwe, sasa tutafanyaje? Alafu unajikuta umeangukia huku. Jina la Bwana lihimidiwe. Naye rafiki yangu sasa hivi amegeuza nyumba yake kuwa dispensary. Alikaa ofisini akaongea na bosi wake akamwambia, miaka niliyowafanyia kazi inatosha. Kama hamtaweza kufikisha mshahara wangu kwa mwezi kuwa milioni 10, bosi akashtuka. Sitaendelea na nyie. Watu wakacheka wakasema, utaenda wapi? Akawaambia kweli tarehe fulani taondoka. Akaifanya official, akaandika. Alitengeneza vyumba viwili vya kuwapangisha watu, akavitoa akavifanya kuwa maabara. Akaanzisha tu laboratory. Unakuja unapima, unaenda huko hospitali kutibiwa. Juzi namuuliza vipi programu inaendaje, anasema tayari huku ndani nilikokuwa nakaa na ama siku si nyingi nishageuza wodi za kulala wagonjwa. Bwana asifiwe. Kuna uoga fulani tunao, hatutaki kuthubutu. Namuuliza kwa nini umechukua maamuzi magumu? Anasema nimekaa chini nimepiga hesabu, billions zote wanazokusanya hawa kwa mwaka ni mimi ndio na zigenerate. Nikitoka mimi najua kama hawajapata mtu mwingine mwenye ujuzi kama wa kwangu hawatapiga hatua. Sifa yao yote hapa ni mimi tu. Yaani nimekaa nikapembua mambo nikasema sasa kwa nini niendelee kukaa? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hebu fikiri. Namuuliza, okay, what is the way forward? Anasema nimeshanunua eka 18 eneo la nje kidogo ya mji, nitajenga chuo cha afya. Lakini alikuwa amekaa mahali ambapo amerelax. Ila alipofikiri tofauti, alipozingatia tofauti, amepata upenyo wa tofauti. Jina la Bwana lihimidiwe. Hey, napenda haya 17. Tusome wote maneno yaliyopigiwa mstari. Alipozingatia moyoni mwake, mbali na kwamba ni muhitaji, anatamani kujishibisha na maganda ya nguruwe, amepoteza mali yake yote, lakini kuna hatua ukifika maisha lazima yabadilike. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Tunahitaji watu wanaofikia hii hatua kwenye maisha, watu watakaozingatia hali zao. Amejijua kwamba mimi ni muhitaji, ninakufa kwa njaa, ninatamani kujishibisha maganda ya nguruwe, lakini mbona kuna upenyo wa kutokea? Haijalishi uko kwenye hali gani, nafasi ya kutoka ipo. Unachohitaji ni kukaa chini, upembue, uyatafakari maisha yako tena kwa upya. Hakuna kitu shetani anakupiga chenga kama kukaa chini ufikirie ukweli wa maisha. Ngoja nikuulize hivi. Kama umeoa au umeolewa, kuna mambo unaonaga hayaendi vizuri nyumbani. Kila unapojaribu kupata upenyo wa kumshirikisha mwenzako, kuna kaaibu kanakuja. Unajikuta tu umebadilisha mada, umeongea kitu kingine ambacho sio kile ulicholenga hasa. Unajitahidi kutafuta upenyo wa kukisema, lakini unaona kuna kakitu kanakuzuia. Ni kwa sababu tunazuiwa tusifike kwenye kuzingatia mambo.
Sio tu hata kumshirikisha mwenzako. Kuna ukweli mgumu ambao hata wewe mwenyewe unapotaka kujiambia unasema achana nao, achana nao, achana nao. Yaani unaufukuza huku ndani haraka, usijiambie kwamba unaharibu. Ni nini huwa kinazuiwa? Ni kukupeleka kwenye hatua ya kuzingatia, kwa sababu ukizingatia utaona pa kutokea. Yaani usiyatafakari sana. Unajikuta tu unazuiwa kuelekea hiyo hatua. Ni kwa sababu ukizingatia kuna upenyo utauona, kuna nuru itaonekana ndani. Aya ya 18 anasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hii ndio hatua tulichukua siku ya kwanza kwa kumwangalia Nehemia, kwamba kuna mambo ni sisi ndio tumeyaharibu, sio kwamba Mungu hakutupa. Kuna vitu Mungu alitupa lakini tulivitumia vibaya. Huko ndani sasa ndio anaona, okay, kumbe naweza kuondoka kwenda kwa baba. Siku zote kabla hajazingatia haoni huo mlango umefungwa kabisa. Fikiri mpaka anatamani kujishibisha maganda ya nguruwe, haoni huo upenyo wa kwenda kwa baba. Leo anapozingatia ndio anaona, aha, kuna upenyo wa kwenda kwa baba. Nikifika kwa baba nitasema nini? Nitamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hii lugha ilikuwa wapi siku zote? Kwa nini alikuwa anaendelea kukaa kwenye banda la nguruwe anatamani kula na nguruwe? Ni kwa sababu hakuwa na uzingativu. Siku alipopata uzingativu ndio anajua, okay, naweza kwenda. Alafu anasema, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Anajiona, okay, sawa, kwa kuwa nimekosa, nikifika kwa baba sistahili kuwa mwana tena. Nafasi ya utumishi tu kwa baba ni neema, kwa sababu watumishi wanakula kama wana. Kuliko niendelee kukaa hapa na mtumikia huyu asiyenilipa mshahara, bora nikawe mtumishi kwenye zizi la baba. Jina la Bwana lihimidiwe. Aya 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Tusome wote. Akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Hivi ndivyo Mungu anavyokusubiri. Ni wewe tu ndio hujaamua kutoka kumwelekea yeye. Umekubali kukaa hapo hapo. Yaani ukitaka kuanzisha biashara, hivi ndivyo Mungu anavyokupokea. Siku zote anatuhurumia. Ukitoka ukataka kuanza jambo, hivi ndivyo Mungu anavyokutazama. Sisi tu ndio tumekaa hapo nasema sitaenda, sitaenda. Kwa kuwa alikaa kule, baba ametulia, anasubiri. Siku alipoinuka anaenda, alimuona akiwa mbali. Alafu baba akamhurumia, akaenda mbio. Anayekimbia hapa ni nani? Wewe anza tu safari. Sijui kama mnamuelewa Mungu vizuri. Anza tu wewe safari, yeye atakufuata kwa haraka. Atakukimbilia tu akusaidie kwenye hiyo hali. Hawezi kukuacha hapo. Jina la Bwana lihimidiwe. Usiseme mbona hatua zangu ni chache. Anayekimbiaga ni yeye. Ndiye anayetutengenezea mwendo. Alafu akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa tena, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, tusome wote, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Neema hii ipo. Mungu yuko tayari kutuvika. Chukua tu hatua, anza kuyakabili maisha. Mavazi yapo, pete kidoleni ipo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Vipo, yani chukua tu hatua, anza kumkabili maisha. Usije ukafikiri haviko. Yusufu alivikwa mavazi mazuri, hakuwahi kununua. Ni Farao ndio alimvika. Hakufanya ulaghai wowote, ni Farao ndio alimvika. Alitembea kwenye gari zuri, Farao ndio alimvika. Nini kilimsaidia? Hata akiwa gerezani Alikuwa amerelax, hapati shida, hahangaiki na maisha. Hivi mtu uliyemfunga gerezani unaweza ukamtoa asubuhi ukamleta mbele za mfalme asianze kusema shida zake? Mama Samia akaja hapa akauliza, hey, watu wa St. Joseph mnawaza nini kuhusu umeme kwenye nchi? Angalia utakavyomtukana. Yaani serikali wazembe kabisa, sijui waziri wako anafanya nini. Yusufu alipoitwa, unawaza nini kuhusu hii ndoto nimeota? Farao na ajitwalie mtu mwenye hekima. Anaanza kujitengenezea nafasi ya kazi, sio matusi. Hasemi subiri kwanza kabla sijajibu hiyo ndoto yako. Yule mke wa Potifa baba alinisingizia. Hii miaka 3 mimi nimekaa kule, Anazingatia lililoko mezani. Anasema miaka 7 itakuwa na shibe, miaka 7 itakuwa na njaa. Ili ufanikiwe Farao, tafuta mtu mwenye hekima na akili ambaye atachukua sehemu ya 5 ya mazao kwa miaka 7 ya shibe ili kuokoa miaka 7 ya njaa. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Akatoa pete kidoleni ya ufalme akamwekea kidoleni kwake. Nani mfalme? Jina la Bwana lihimidiwe. Akachukua na gari nzuri akampakia hapo. Kama una akili ya kutokuzingatia mambo, ukishapanda tu kwenye gari, Mama Potifa yuko wapi? Nisogezeni hapo. Mama, umeniona? Umeniona? Yuko bize, anaenda kukusanya mazao. Anazingatia wito alioitiwa. Sisi tunabaki kwenye mahangaiko. Tunazingatia kulumbana, tunazingatia kugombana, tunasahau kwamba shetani anatuweka hapo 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 hapo, hatupigi hatua kwenda mbele. Baba anatusubiri sana atuvike vazi jema. Anatusubiri sana atupe maisha mazuri na ya amani. Ni sisi tu kuchukua uamuzi wa kuzingatia. Sasa jiangalie hapo ulipojiandika, alafu kuna mahali Mungu anataka ukae. Nataka ukirudi leo nyumbani utulie kabla hujalala. Yatafakari maisha yako tena kwa upya. Zingatia kwa undani. Andika maamuzi mapya tena. Andika vitu vipya tena, ili mwaka huu usiwe mwaka wa hasara. Jina la Bwana lihimidiwe. Anaongeza anasema, leteni ndama aliyenona kamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa nini? Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Maana yake tusipozingatia ni sawa na waliokufa, tukizingatia tunakuwa hai. Jina la Bwana lihimidiwe. Simama kwa miguu yako tumuombe Bwana.